Joyful noise to the Lord again.
Hallelujah.
Asante. Kama umekuja kumshukuru, weka hiyo mikono, mwambie asante.
Hallelujah. Asante Yesu.
Mwambie asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Hallelujah.
Come on, I can't hear you.
Glory.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Nimekusikia umesema umekuja kushukuru.
Hallelujah.
Fanya hivyo, fanya hivyo. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Shall we be seated in the presence of the Lord? So we thank God for that wonderful moment in the presence of the Lord. We also thank God for all those who worked, labored for us to have something in the stomach to keep us going. Hallelujah. Hallelujah. Ambia mwenzako tumbo isifanye ukose cha roho. Najua hapa kuna kazi inafanyika, kisiagi inaendelea kusiaga. Na kwa shule wanasema kisiagi hapa kisiaga, mafuta yote inatoka huku kwa akili, inatumwa huku. Na akili inabaki ikiwa imedoze. So ensure you stay alive. Hallelujah. Nimesema hallelujah. Siku ingine Paulo alikuwa anahubiri na akahubiri usiku yote kwa kesha. Akahubiri, alihubiri mchana yote, na Bible inasema akaendelea mpaka usiku. Si Mungu atupatie kizazi yetu hiyo neema ya wakati ule. Yaani alihubiri mchana yote, ikafika usiku bado anasema endelea. Ikafika saa 6, jamaa moja alikuwa amekalia karibu na dirisha. Akaanza kudoze. Akajipata ameanguka third floor. Lakini Mungu wa huruma, nafikiri ilikuwa ni mtego wa shetani azuie Paulo mahali anaenda, isemekana ameua mtu hapa. Mungu naye ni nani? Hata kama alikuwa amekufa akawekelewa mkono, akaombewa, akarudi akiwa mzima. Na imagine bado ibada haikuisha. Akarudishwa kwa floor mahali alikuwa na akaendelea na mahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaweza kujali neno la Mungu kiwango hicho, Mungu naye pia atujalie. Hallelujah. Glory to God. So wakati huu nataka kumuita mtumishi wa Mungu, mama, ni mama, ni mtumishi wa Mungu na ni dada kwangu, ni dada katika Kristo. Hallelujah. Aliyemhubiria ndio pia aliyenihubiria mimi, na tunashukuru Mungu kwa ajili yake. Hallelujah. Naye aje aweze kutuhudumia kwa kipindi hichi ambacho kinakuja, naye mwenye atachukulia hapo, nafikiria kwa njiani anakuja, alafu tutaona mahali tutakapokuwa tumefika. Hallelujah. So nisaidieni kukaribisha mtumishi wa Mungu Pastor Maryvian. Simama kwa miguu. Hallelujah. Najua kwa wengine wala mjui, maybe nipeane hii background itakusaidia hata maybe I hope haitakusaidia kufunga moyo, itakusaidia kufungua moyo. Maybe nikiwa mimi niwe kwa mapito yale amepitia mwezi moja na nusu imepita, pengine kusimama hapa kuhubiri angeliniambia sasa hata wewe unaelewa tu. Because hapa miaka 4, miaka ngapi? 4 aliyekuwa mume wake, na nikitumia past tense bado ni kimaandiko tu because hayuko, contract iliisha wakati huo. Nikisema hivyo mnanielewa? Siwezi sema mume wake because kifo ikishafanyika hiyo ndoa imeishia. Ndoa hiyo ndoa, na ndoa sio ya watu wengi, ndoa tu ni ya watu wangapi? Watoto sio part ya ndoa, wao ni matokeo ya so ndoa inakuanga tu ya watu wawili wanaonekana na mmoja mwenye haonekani ambaye ni Mungu mwenyewe. So kifo ikifanyika, hiyo ndoa hata mbinguni inahesabika, hata kwa serikali. Sasa hiyo ndoa hakuna, because hawezi kuwa mume ama mke wa mtu ambaye hayuko kwa hii dunia. Na nielewa?
So aliyekuwa mume wake kwa miaka 4 alipatwa na hali ambayo ya kiafya ilimfanya kuongea miaka 4, kuongea, kutembea ni shida. Sasa akawa kwa university ya miaka 4, mume wako haongei na yeye ndio pastor, na tunajua pastor ni mdomo. Sasa haongei, inamaanisha huduma yake imeishia hapo. So inabidi mdomo ipatikane mahali pengine. Hatembei, hawezi kushika kitu yote, hata kukaa ilikuwa ngumu. Kukaa ilikuwa tu ni kulala. Miaka mingapi? Miaka 4. Na akawa anahudumia mume wake kwa miaka 4 usiku na mchana. Hiyo ni huwa namwambia, hiyo neema umenishinda nayo. Hiyo ni neema ya kipekee. Huku unahudumia mume wako, kazi ya huduma yake mume hawezi kufanya. Pande hii pia unashikilia kazi ya Mungu. Na in fact kwa miaka hiyo 4 nikafikiria kanisa litaenda chini, nayo ndio ikawa hata sijui niseme double ama mara ngapi. Ndio watoto wake ndio wa kiroho ndio wanapiga makofi. Kwa wakati huo mume ako chini miaka 4 years mfululizo, haongei, hatembei. Ndio huyu anakimbia ushago nyumba. Na kuna wakati tulienda huko, wale walikuwa wakati fulani tukiwa na wageni wa kutoka South Africa, tukaenda huko, kuna vile nyumba ilikuwa. Wakati tumerudi wakati wa mazishi, nikamuuliza, hii kazi yote imefanyika hii wakati wako ya majaribio, nyumba inakaa kama ya runda. Sijui kama nyinyi mnanielewa. Mwenye analetanga fedha miaka 4 ako chini, anashikilia boma nyumbani, anashikilia mume wake hapa, anashikilia kazi ya Mungu hapa, na hizo vitu zote ameshikilia zinaongezeka. 4 years. I mean, kama nyinyi hamjuangi what grace is. Wengine wetu wewe mwenyewe ukigojeka siku moja ukuji church. Siku moja tu. Sasa nakwambia 4 years. Anafunga, anaomba Mungu, wewe mwenye nahubirianga watu Yesu anaponya. Usiponye Mungu naye anasema pana. Unaweza, alifika mahali tulikuwa tunashare, ananiambia, hey, inaweza kaa ni kama nimeshindwa, yani tulikuwa tunaomba apone, hajapona. Nikamwambia no, haujashindwa, ulishinda. Kushinda sio lazima hiyo alipona. Hiyo ni neema ya Mungu, haikujitokeza kwa uponyaji, ilijitokeza kwa uvumilivu. Kuvumilia miaka 4 ukiomba, ukitarajia siku moja atasimama, alafu mwisho wake Mungu anamwa. Ni rahisi ukasirikie Mungu, mwambie Mungu hata hiyo huduma kaa, uende waambie watu toka kwa kanisa muende. Kuna kata hiyo, kama nimeomba hiyo muda na baada ameenda, lakini kumuona ndio huyu anasimama mbele zenyu akihubiri. Miezi mmoja tu na nusu kama amepoteza mume wake, lakini ndio huyu amesimama. Hiyo ni special grace. Sema special grace. So naomba na pia kwa maombi huyu mama ni tingatinga. So kuna neema nyingi zitaingia kwenyu huko. Kwa wale mmeolewa, neema ya kuvumilia. Licha ni wa kike, pia hata mimi wa kiume nitapokea hiyo neema. Because kwa siku ya harusi tunasemanga in for good, for hii ingine inakuanga aje? For riches. Wakati mwingine tunaongeanga tu ile kwa sababu tu ya harusi, lakini ikifika sasa mtihani, wewe ulisimama na kiapo yako ile uliapa Kangemi siku ile. Ilikuwa mwaka gani ukifanya harusi? Ilikuwa 1995. I was there. Nilimchezea ile kinanda ya accordion siku ile alikuwa anafanya harusi. So maneno yale alisema, mimi naweza kusema kweli, for bad, for good, for riches, for poverty, for sickness, for health. So don't turn this channel. Stay tuned kwa hii channel. Kuna mambo mengi Mungu anaenda kufanya kupitia kwake. Na wale wa Githurai, msiseme oh pastor alienda, pastor hajaenda. Yeye alimaliza kwa hiyo assignment, alimaliza assignment yake. Ile yenye ilibakia, Mungu naye, kazi ya Mungu haishangi. Do you understand? So mushikilie Mungu aweze. Najua saa hii ni wakati mgumu. Huwa namwambia siku nyingi, saa hii najua ukitembelea manyumba za wadada sasa wale Walikuwa na mke pastor. Sasa ukitembea wengine watakuangalia sema anataka mume wangu sasa. Sasa hii waanze kuangalia na jicho ingine. Nasema hapana, haiwezi fanyika, mtaiona ikifanyika. Mwingine nasema huyu ni mapito, lakini Mungu naye atamshikilia. Haleluya. So ni furaha yangu na fahari yangu kuwaleteni huyu binti anayependwa na Mungu sana, na pia baba yangu mzazi alimpenda, alimpenda, na watoto wake wanajua kitambulisho yake iko na jina ya baba yangu. Mkicheza na yeye taona, lakini wanajua. Haleluya. So weka tu mikono yako juu, sema Bwana, napokea kile neema ulioweka juu yake. Napokea neema, kila neema iliyoko juu ya huyu mtumishi wako wa kike, wacha ifanye kazi na ipokea kwa jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwema Baba, asante maana ulimpaka mafuta kwa ajili ya siku hii. Mtumie upendavyo vile mwenyewe unavyopenda, kwa jina la Bwana wetu Yesu, amina. Nani anaweza kunisaidia kukalimani? Si niliwaambia kuna watu wengine wanatuangalia, hata niliona messages wakiniambia wanafuatilia. So na najua hakuwezi kosa kwa watu wawili watatu hapa, lugha moja inaweza kuwa shida kidogo. Nani anaweza kunisaidia kukalimani? Kama mko tayari, wewe ni dada yangu, baba yako kiroho ndio baba yangu, shika hii, nipatie mic moja hapo.
Amen, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata nami nataka kumshukuru Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo Bwana amenipa.
I want to thank God for the grace which the Lord has given unto me.
Shuhuda anayotoa
The testimony has testified.
hata mimi najua sio mimi.
Even I know it was not my power.
Ninapokaa najiuliza,
Whenever I sit down, I ask myself, how did I go through all of this?
nilipita aje? Niliweza aje?
How did I manage to reach the other side strong?
Nainua mkono namwambia Bwana asante.
Then because I know it's not me, I lift my hand and tell God, thank you.
Kwa sababu nilikuwa najua Mungu ni mwaminifu, hakawii kutimiza ahadi.
Because I knew God is faithful. He does not come late to fulfill his promises.
Hata kama tuliomba,
Even though we prayed,
Mungu mapenzi yake yalitendeka.
it was God's will to pick his servant to go and rest.
Na sina sababu ya kunung'unika,
And I have no reason to grumble.
lakini nabaki kwa maandiko ya kusema,
It remains the scripture saying,
vile naishi tamhubiri Kristo.
the way I live, I'll preach Christ.
Aliyelala
The one who went to rest, he has gone to meet the same Christ.
ameenda kuishi na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe.
In all things may the name of the Lord be glorified.
So nitaomba mchungaji nafasi hii.
So I humbly request in this my time to minister.
Kuna watumishi tunatumika nao Githurai,
There are servants I minister with them at Githurai,
pia kwa njia ya uimbaji.
even in singing also.
Ningependa wakuje tumsifu Bwana kwa njia ya uimbaji.
So let them come. They will also help her to praise the Lord, a session to praise the Lord together. Karibuni tafadhali, timu Githurai, kujeni.
Kwa wimbo wa kwaya.
Mwashangilie mpaka wafike hapa. Washangilie, washangilie, washangilie mpaka wafike. Hallelujah. Timu Githurai. Wow.
Soprano, songa hapa, songa hapa, songa hapa. Ama tusimame
Mkuje msimame hapa. Naweza kufanya curve.
Yeah.
Yeah. Fanya curve hivi. Wengine mtu wa kwanza kuje pande hii hapa.
Kaa katikati. Nyuma wawili.
Kuja.
Simama tu hapa.
Huyu ni msichana yake wa kiroho na pia ni msichana yake namba 2 kutoka nyuma.
Hapa. Songeni hapa.
Sasa si uniruhusu tu nisikalimani wimbo, si ndio? Okay, now. Coming back.
Songa kidogo, beba kidogo.
Kwa ajili ya mtumishi wa Mungu
Because of the servant of the Lord, Mchungaji Aswani Meshack,
kwa sababu ya
for the honor he gave unto me, for this privilege to come here
kushirikiana nanyi katika neno hili.
and to share with us the word of the Lord.
Ningependa turudi katika kina chetu
I would like us to go to our theme,
ambao ni 2 Timothy
Timotheo wa pili
chapter 2, chapter 1 verse 9,
1, 2 Timothy chapter 1 verse 9.
ambayo wote tutarudia pia kusoma kwa pamoja.
So akitumia Kiswahili na mwekea Kiswahili, mimi naangalia na Kiingereza.
Amen. Ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadri ya makusudi yake yeye na neema yake, neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele. Amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Bwana alituita na makusudi,
God called us with a purpose,
na makusudi yake ni mema,
and his purpose is good for us.
ambao nitapenda tukariri tu katika Jeremiah chapter 29 verse 11,
In Jeremiah chapter 29 verse 11,
ambaye anasema ya kwamba
which says,
nayajua mawazo ninayokuwazia wewe,
I, the Lord, know the thoughts and the plans that I have for you.
mawazo ya amani,
They are thoughts of peace.
sio ya mabaya,
It is nothing to harm you
kukupa tumaini
and to give you a future
siku zetu za kumalizia.
and a hope.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Mungu kwetu anayajua mawazo yake.
Unto us, God knows his plans for us.
Ijapokuwa kila wakati tunasema Bwana ana mpango mwema,
Even though many times we say God has a good plan for us,
lakini pia ana mawazo mazuri juu yetu.
but he also has good thoughts for us.
Haimaanishi kwamba mawazo mazuri
It doesn't mean when you say good thoughts,
tutapata tu mazuri yote peke yake,
it doesn't mean in this life it is only good things that will happen and there will be nothing bad that will happen to us.
lakini pia kuna kupitia mapito.
But even in the good plans for the Lord, there are paths that will follow that might be harmful to us in one way or another.
Bado Bwana anatuwazia mema.
But even when things become tough, God's plans still remain intact.
Ndio maana mimi niliweza kustahimili
That's why I was able to endure the testimony I was giving you.
kwa sababu nilijua
Because I knew
Bwana ana mpango mzuri na maisha yangu,
God has a good plan for my life.
na hawezi akanipa jaribio
And he will not allow a temptation
ambalo yeye hakujua nitashinda.
which he himself knows I can't overcome.
Alijua wakati kama huu aliniona,
He knew, and he knew I saw me at a time such as this.
wakati ambapo mimi sikuwa nimejua mwanzo wangu.
Even when I didn't know the beginning of his thoughts.
Ndio maana maandiko inatuambia
That's why the scripture says,
shukuruni Bwana kwa kila jambo.
be thankful to the Lord in everything.
Shukuru Mungu kwa kila jambo,
Thank God for everything.
kwa sababu maksudi yake
Because his thoughts, they are always good to his elect.
ni mema kwa wateule wake. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuangalia Second Peter, Petro wa pili
Petro, 2 Peter
1,
chapter 1. 2 Peter chapter 1.
no, not second, First Peter
Okay, Petro wa kwanza, First Peter sura ya pili mstari wa 9.
chapter 2 verse 9.
First Peter 2 verse 9.
Inasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, Taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani kaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Mambo haya hunifanya kujivuna,
These words here, special words of God's description of us, makes me to be proud of our God.
inanifanya kufurahia mwito wangu,
They make me rejoice in my calling.
kwa sababu anasema mimi ni mzao mteule,
He says, I am a chosen generation.
yaani niliteuliwa
He chose me.
nitoke katika giza.
He chose me to come out of darkness.
Inamaanisha sikuwa mahali pazuri,
It means I was not in a good place initially.
inamaanisha sikuwa na uhusiano mzuri na Mungu,
It means initially I didn't have a good relationship with God.
lakini akaniteua, aliniita, akaniteua na makusudi.
But he chose me. He called me. He elected me by his own purpose.
Haleluya!
Hallelujah.
Makusudi yale ni kwamba nipate kutangaza,
And his purpose is so that I may declare.
nipate kutangaza.
So that I may declare.
Yesu alikuita upate kutangaza
Jesus called you in order to declare
matendo ya Mungu, fadhili za Bwana.
the works of God, his mercies he has done for you, so that you can go and declare.
Yesu alikutendea upate kusema, kwa maana mwingine anaposikia atatiwa nguvu.
When others hear, they are strengthened.
Yesu alikuita upate kutimiza kusudi lake alilokuitia, ni kwamba utangaze fadhili za Bwana.
When Jesus called you to fulfill his purpose that he called you, I pray you may declare the mercies of God.
Hatukuitiwa kushindwa,
We were not called to be defeated.
tuliitiwa kushinda.
We were called to overcome.
Ijapokuwa kuna majaribio,
Although there are temptations that they come unto us, but it remains that Jesus called you.
inabaki ya kwamba Kristo alikuita, alikuteua
He selected you so that you may declare, so that you may defend him on earth here.
utangaze, umtetee, umzungumzie
You may be his spokesperson.
fadhili zake kwako.
You may declare his mercies upon your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema watu ambao wameokoka
The Bible teaches us that the people that are saved,
hawaongei mambo ya kuvunja moyo,
they do not speak things that discourage.
wanaongea mambo ya kutia moyo.
They speak words that encourage others.
Tunapotafakari mambo ya wenye ukoma
When I meditate upon the four lepers,
ambao hawakukuwa na nguvu,
they did not have the strength in their legs to walk.
ni watu hawakukubalika kukaa katikati ya wengine,
They were not permitted to sit among us other people.
ni watu waliokuwa wametengwa
They were separated from society because of their condition.
kwa sababu ya magonjwa. Lakini kwa sababu Mungu aliwajua,
But because God knew them,
na Mungu hujitukuza katika udhaifu,
and God always glorifies himself in our weaknesses.
hao ndio waliingia katika kambi ya Washemi,
It is these four lepers who went to the camp of the Syrians.
wakafanya njaa iliyokuwa katika Israeli,
They are the one who turned the economy that was contaminated by famine.
wakapata kupona njaa.
They are the ones who made food to be available in their nation.
Bwana alikuwa na makusudi na wenye ukoma.
God had a purpose to use the four lepers.
Hata kama Elisha alitabiri,
Even though Elisha had already prophesied, Elijah.
sio yeye alienda katika kambi ya Washemi.
It is not the prophet Elisha who went to the camp of the Syrians to bring food.
Na hawakujidharau,
And these lepers, they didn't despise themselves.
hawakuona kwamba hawawezi,
They didn't say, we are unable.
lakini walisema hatutasikia habari njema iko huko, kuna na tuogope,
But they said, we will not hear that they have good news of plenty food over there. And then we remain here silent.
hatutakaa hapa, lazima tuondoke na tuende.
We will not sit here. We will march forward. We will go there.
Kama ni kufa, wacha tufe, kama ni kuishi, wacha twende.
Even if it's to die, let us die. If it's to live, let us go.
Na wakaondoka kwa ule udhaifu.
We will go there. We will go there.
Mungu akajitukuza, Mungu akawatumia kutimiza kusudi lake, kuwafanya Waisraeli kupata chakula.
In their weakness, God used them to fulfill his purpose, to make Israel to have enough food even in the famine.
Nataka kuambia jambo moja, usijidharau.
Let me tell you one thing. Don't despise yourself.
Mungu amekuweka na kusudi,
God has put you here with a purpose.
na Mungu anataka kukutumia wewe.
He wants to use you.
Haijalishi wewe ni mtoto, haijalishi wewe ni msichana, haijalishi wewe ni mzee.
It doesn't matter your age, whether you are a girl, whether you are an elderly person.
Inajalisha mtu akiwa na Mungu.
It matters that you are with God.
Inajalisha kwa sababu una Mungu.
It matters that who You are with God.
Utayatimiza makusudi yake Bwana.
And are you going to fulfill the purpose of God?
Yeye aliyekuita utoke katika giza huko,
He that called you to come out of darkness, He called you with a purpose.
alikuitia na sababu, na hiyo sababu lazima utimize.
And that purpose, you must fulfill it.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Pigia Yesu makofi.
Clap for the Lord. Hallelujah.
Tuangalie Timotheo wa pili.
Second Timothy.
Mungu ana kusudi na maisha yangu,
God has a purpose for our lives.
na Mungu ana kusudi na maisha yako,
And He has a purpose even for your life.
na kila mmoja lazima atimize hilo kusudi lake.
And every one of us, He must fulfill that purpose.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Timotheo wa pili
Second Timothy chapter 4, verse 7.
4:7. Timotheo aliishi na kusudi.
Timothy lived fulfilling his purpose.
Paulo aliishi na kusudi.
Or Paul lived for a purpose.
Paulo anamwambia Timotheo,
And now Paul is telling the young man Timothy,
nimevipiga vita vilivyo vizuri,
I have fought a good fight.
mwendo nimeumaliza,
I have fulfilled my assignment or my course.
imani nimeilinda.
I have kept the faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Paulo aliishi na kusudi.
Paul lived for a purpose.
Alipigana vita,
And that purpose attracted battles.
sio vita vya damu na nyama,
It is not the battle for flesh and blood.
vita vya kiroho.
It was a spiritual battle.
Na vita vile alivipiga vizuri.
And he fought a good fight.
Aliwezaje kupiga vizuri?
How did he fight a good fight, a fight for a purpose?
Paulo alikuwa mtu wa maombi,
He was a prayerful person.
na kwa maneno yake kila mara alisema ni neema ya Bwana iliyomzidi.
Now, in everything, Paul will say, it is the grace of work of God working through me.
Kwa mitume wote
Upon all apostles,
yeye ndiye alikuwa mtume mdogo,
he said he was the least among us all of them.
lakini kwa sababu ya neema
But because of grace,
alifanya kazi kubwa
he did extraordinary works above all the rest.
kupita mitume wote. Alijifunza kunyenyekea, alijifunza kuomba.
He learned to humble. He learned to pray.
Angeenda kuifanya kazi, alitambua kuna wakubwa wake.
He will go and work, and he will be recognized by his bosses.
Alirudi Yerusalemu.
Then he will go to Jerusalem.
Ndio maana anasema vita nimepiga vizuri,
That's why I say, that's why he's saying, I have fought a good fight.
mwendo nimeumaliza.
That work I was assigned, I have finished my homework.
Haleluya!
Hallelujah.
Alijua ile kazi aliitiwa ashafanya.
He knew the work which he, how do you know you're finished if you don't know the work?
Ni lazima ujue kazi yako
You must know your divine assignment.
na ukae katika mpangilio Mungu aliyokuita,
And then run on your line. Don't go to another person's line.
na Mungu atakuonekania.
And God will manifest himself in your life.
Na ukipiga vita
If you fight a good fight, don't stop on the way.
usimalizie njiani. Haijalishi nini itakuja, piga vita.
It doesn't matter the obstacle. Press on.
Haijalishi ni magonjwa, piga vita.
It doesn't matter if sickness. Press on.
Haijalishi umelemewa kifedha, vita ni lazima upige.
It doesn't matter if financial constraint. Press on.
Mungu haangalii shida yako.
God is not on your problem.
Mungu anakuangalia ufanye kazi aliyokuitia.
God is watching you according to his own purpose and assignment.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hiyo kazi unapoifanya,
And when you're doing that assignment in your life, in your family, at your place of work, God will take care.
habari ya maisha yako, habari ya jamii yako, habari ya kazi yako, Mungu atashughulikia. Mungu atashughulikia.
God will take care.
Lakini fanya kazi uliyoitiwa vizuri
Fulfill your ministry or your assignment well.
na ulinde imani.
And as you do, never lose your faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Hawa ni watu tungetamani kujifunza kwao.
These are people we would like to emulate.
Leo Paulo hayupo.
But now Paul is not there.
Katika hiyo nafasi ni mimi nipo.
Now I am the one who is there.
Lazima nipige vita.
I must fight.
Sio kulia, sio kunungunika, kwa sababu taji haikuji bure.
Not to cry. Not to complain. Because a crown will not come like that. It will come after struggling.
Mshahara haukuji bure.
A salary doesn't come without work.
Lazima ufanye kazi.
You must labor.
Sema niko na kusudi. Ninaishi na kusudi. Lazima nitimize kusudi la Mungu.
Lazima nitimize kusudi la Mungu. Say with me, I have a purpose.
Hallelujah. Aha.
I live for my purpose. I will fulfill my purpose. Hallelujah.
Amen, amen. Bwana apewe sifa.
Amina.
Na ikiwa tutaishi na makusudi ya Mungu,
If we will live for God's purpose,
Mungu atashughulikia maisha yetu.
God will take care of the rest.
Kitabu cha Mathayo
Matthew
6
chapter 6.
6:33. Matthew 6:33 inasema ya kwamba bali utafuteni kwanza
It says, but seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all this ye shall be added unto you.
ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Mungu anajua shida zetu.
He knows our cares and our problems.
Mungu anajua vile tunavyofinyika.
He knows how we are struggling.
Mungu anajua vile tunavyougua.
He knows the pain we are going through.
Lakini kwanza
But first of all,
ufalme wa Mungu.
even though you have your own serious issues, but they must never take the first place of the kingdom.
Kwa sababu gani?
Why?
Mungu anataka utimize kusudi lake.
God wants you to fulfill his purpose for your life.
Na anasema ya kwamba
And he says,
anajua
he knows
kichote unachotaka.
everything you need. He says he knows.
Anayajua mawazo yako tokea mbali.
In Psalm 139, he says he knows our thoughts from very far.
Lakini ni hivi, tafuta kwanza ufalme wa Mungu.
But he says, don't go for your affairs or your welfare first. Go for the welfare of the kingdom.
Watu wamepiga vita,
People are fighting,
lakini wakapiga vita vibaya,
but they are not fighting the good fight of divine purpose. They are fighting for their own selfish purposes.
wakashindwa njiani.
And then they are overcome along the way.
Ikiwa tunaweza tambua
If we can recognize in our lives, God is first, we will never cry.
katika maisha yetu Mungu ni wa kwanza, surely hatutalia. Ikiwa tutatambua
If we will understand
kwa kila jambo lolote
in everything, before we do anything, God must come first.
kabla tujafanya Mungu ni wa kwanza, hakika hatutang'ang'ana.
We will not strive.
Tunang'ang'ana kwa sababu tumeondokea makusudi ya Mungu.
We are striving because we have left the care of the kingdom of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata hizi namba zilizoandikwa, kuna namba 1, namba 2, namba 3, namba 4.
Even in the numericals, from the first numerical to the last one.
Lakini ukweli ni kwamba ukiulizwa maana ya namba 1,
But if you ask the meaning of number one,
namba 1 ni Mungu.
it is God.
Mungu ni namba 1.
He is the first Alpha.
Mambo mengine wacha yafuate.
Beta and the other ones will follow, but the first one, Alpha, it is his.
Mungu awe namba 1.
Let him be first.
Methali 3
Proverbs chapter 3,
mstari haya yake ya 5
verse 5. Proverbs 3:5.
tunapoendelea.
Proverbs 3:5.
Proverbs, Methali 3 inasema hivi: tumaini Bwana kwa moyo wako wote,
It says, trust the Lord with all your heart
wala
and do not
usizitegemee akili zako mwenyewe.
depend on your human understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Akili zangu zinaweza nidanganya,
My own mind can derail me.
lakini nikimtumainia Bwana
But when I trust in the Lord, God can never lie.
hawezi nidanganya. Haleluya.
Hallelujah.
Ni yeye atakaye amuru hatua zangu
It is him who orders our steps.
katika njia zako zote.
In all your ways, acknowledge him.
Mkiri yeye. Unapomtambua Mungu,
When you know God,
unaposema hauwezi bila yeye,
when you say you can't do anything without him, when you say you are waiting upon the Lord from the bottom of your heart,
unaposema umemgoja yeye, toka ndani ya moyo wako, Bwana atakutangulia mbele,
then you will see God ordering your next step and the next one.
atayanyosha mapito yako,
He will straighten your paths.
hata acha mguu wako ujikwae.
He will not allow your foot to stumble down.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hatua za mtumishi wa Mungu
The steps of the servant of the Lord, they have been ordered by the Lord, and he will not deviate.
zimeamriwa na Mungu na hauwezi potea njia. Na ukiwa katika njia ya Bwana
When you are on the way of the Lord,
ndipo utayatimiza makusudi ya Mungu.
that is when you will fulfill the divine purpose for your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema nitatuma malaika wangu
He says, I will send forth my angel to go before you.
aende mbele yako na akupeleke
He will direct you to the inheritance I have prepared.
mahali niliyokutengenezea.
I will put an angel ahead of you in Exodus who will lead you to the land I have ordained for you.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord.
Ndio niyatende mapenzi ya Bwana.
I want to do and fulfill the purpose of God.
Wacha nimtumainie Bwana.
So we must trust in him
Ndio nitimize makusudi ya Mungu.
so that I will fulfill the purpose of God.
Na ni lazima niyatimize.
And I must fulfill.
Maandiko inasema ya kwamba mwito wa Mungu
The Bible says in Romans 12, the calling of God and the gifts of God, they are irrevocable.
na karama za Mungu hazina majuto. Kama hatutatimiza,
Once God has called you, he will never reverse the calling of your life.
Kama hatutatimiza,
So if there is no reverse in God's call for you, if you don't go forward and fulfill,
zitatudai mpaka kwa kaburi.
then there will be you will be accountable for not fulfilling your life assignment.
Kwa sababu sisi tuliitwa
Because we were called
tutoke gizani,
to come out of darkness.
tutangaze
And then out of darkness you go in the light, and in the light you declare
fadhili zake aliyetuita.
all the good things that the Lord has called you for.
Kwa hivyo huwezi jutia
So you cannot regret why I was called.
kwa nini niliitwa. Mwito ni mara moja,
Calling, God doesn't call twice. He sends you once and he will never revoke it.
na kazi lazima utende.
And you must fulfill
Mapenzi ya Bwana.
the purpose of God or the will of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Sema Bwana nisaidie
God help me
niishi kwa njia yako,
to live in your ways, to fulfill your will.
nitimize mapenzi yako. Wacha tuangalie katika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume 8:7.
Acts chapter 8 verse 7. Acts chapter 8 verse 7.
Kwa maana pepo, Matendo ya Mitume ngapi? Soma 4:28.
28.
Twende kwa 4 kwanza 28.
4:28. Chapter 4 verse 28.
Ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee.
And the people who crucified Jesus, they did all they did, not knowing they were fulfilling all that God had ordained the Christ will go through and fulfill his purpose.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
Walipomdhihaki Yesu,
When they were mocking Jesus, when they arrested Jesus, when they crucified Jesus,
walipomkamata Yesu, walipomsulubisha Yesu, walikuwa wanatimiza makusudi ya Mungu.
they thought they were just harassing someone. They didn't know everything they were doing, it had already been written. They were just fulfilling what was written.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na Yesu mwenyewe akiwa hapa duniani, alijua kusudi lake.
And Jesus himself, when he was here on earth, he knew the purpose why he came.
Alikuwa na uwezo wa kuwazuia hao watu,
One time he said, I have the power to call 72,000 angels to come here.
lakini hangeyazuia mapenzi ya Baba.
But he said, no, this hour is for me to fulfill this, so I won't stop it.
Ijapokuwa ilikuwa ni wakati wa machungu kwake,
Although it was a painful hour for him,
lakini alikuwa anatimiza makusudi ya Mungu.
but he knew it was for that hour for him to fulfill the purpose of God.
Sababu tangu mwanzo
Because from the beginning, God had already planned.
Mungu alikuwa amepanga. Na kile Mungu amepanga
And what God has planned, it must come to pass.
lazima kitimie. Hallelujah.
Hallelujah.
Maandiko inasema katika kitabu hiki cha Warumi 8,
In Romans chapter 8. Romans chapter 8.
Warumi 8 mstari wa 28. Romans 8 verse 28.
20. Nasi twajua ya kuwa
And we know
katika mambo yote
that in all things
Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao
God works together with those who love him
katika kuwapatia mema,
in order to give them what is good, and more especially those who are called according to his purpose.
yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Haleluya,
Those who are called according to his purpose, all things will work for your good.
haleluya. Iwe mabaya ni kwa wema.
Hakuna amen. All those who walk in God's purpose, all things will work for your good. Be it bad things, they will end up giving you profit. Be it painful things, they will end up giving you profit, working for your good.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa wale wanaompenda Bwana,
Those who love God,
usilaani wakati unaingia katika majaribio.
when you enter into the unknown zone where things are happening and you don't know why, don't curse.
Wamama, pesa inapokosa kwa nyumba,
You enter time with mothers, when money is not flowing into the house, tell God, thank you even for this season of dryness.
mwambie Bwana asante. Mambo yote haikumwendea Musa vyema,
All things did not go in Moses' favor.
lakini ilikuwa ni kwa sababu Mungu anataka Musa atimize lile kusudi.
But things were happening because God wanted Moses to fulfill a purpose.
Alisumbuliwa jangwani,
People were stubborn to him in the wilderness.
hakuwalaani wana wa Israeli, aliwaombea, alisimama kati yao na Mungu
He did not curse them. He prayed for them, interceded for them. He stood in one time between God and them because God wanted to destroy them.
kwa sababu alikuwa anajua kusudi lake kwa watu wale.
He knew why God appointed him for the children of Israel.
Kwa hivyo kama kanisa la Kristo
As the Church of Jesus Christ,
inatupasa kuishia maisha ya kushukuru,
we must be living a lifestyle of thanksgiving
kwa sababu ni kwa wema
because it is for your good,
na utimiza makusudi ya Mungu.
so that you may fulfill the purpose of God.
Katika zile njia zote ngumu Musa alipitia jangwani,
In all the difficulties Moses encountered,
Mungu alikuwa anamfundisha.
God was teaching him.
Ndio tunasema Musa alizijua njia za Mungu.
The Bible says in Psalm 107, Moses knew God's ways.
Wana wa Israeli walijua tu habari ya miujiza.
But the children of Israel only knew the miracles of God. But Moses knew how those miracles were happening, the way.
Kwa hivyo alikaa kutimiza kusudi la Mungu.
Moses lived to fulfill the purpose of God.
Uliitwa,
You have also been called.
haijalishi kile ulitaka haujapata,
Even if your desires as a person has not been fulfilled,
wewe una makusudi.
you have a job to do in your life.
Leo umeishi si kwa sababu umeishi.
You are not just alive today because you need to be alive.
Tuko hapa si kwa sababu tuko hapa.
We are not just here for the sake of being here.
Tuko hapa makusudi ya Bwana itimie na maisha yako.
We are here because it is the divine purpose being fulfilled why we are here.
Na makusudi ya Mungu yanapotimia,
And when the purpose of God is fulfilled,
Mungu hutukuzwa.
God is glorified.
Na Mungu anapotukuzwa,
And when God receives the glory, then he also lifts his people who made him glorified.
yeye hutukuza watu wake. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Rudia hiyo, rudia hiyo. Naona wengine hawakupata, rudia hiyo.
Mungu anapotukuzwa
When God is glorified
na anainuliwa,
and he is exalted,
pia yeye huinua watu wake.
Mungu sio kama mimi.
Haleluya.
When God is lifted, those who made him to be lifted, he also lifts them.
Haleluya. Yeah. Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Kwa hivyo nashukuru Mungu
So I thank God
kwa ajili ya maisha yangu.
because of my life.
Na kuna kitu nilijiambia,
There is something I told myself.
sitaki kuhurumiwa.
I don't want to seek for sympathy.
Huruma wa mwanadamu
Because human sympathy,
unanitia uchungu.
it makes you kukaa kama mtoto mdogo.
Lakini Mungu akinihurumia
But when I seek for the mercies of God, he will strengthen me.
hataniinua juu. Afadhali nikae
It is better
katika kusudi la Mungu.
in the purpose of God.
Kulikuweko na wanawake wajane,
There were widows in the Bible,
lakini walikaa katika kusudi la Mungu.
but they lived in the purpose of God.
Ana alipofika Na mumewe
When Anna lost the husband after marriage of only 7 years, when he was 7, marriage of 7 years, then the husband died.
kwa miaka 7 peke yake, alikaa katika nyumba ya Mungu, akatimiza kusudi la Mungu.
He stayed in the house of the Lord. She stayed in the house of the Lord, fulfilling the purpose of God.
Kwa hivyo kanisa la Kristo hatuna sababu ya kuondoka katika mwito wetu.
And therefore the Church of Jesus, we don't have excuses to come out of the house of God in our excuses.
Itabidi tukae katika mwito tulioitiwa.
We must stay in the calling you have been called.
Mungu alikujua kabla hujakuwa katika tumbo la mama yako, alikutenga, alikutakasa, uyatimize makusudi yake.
When God knew you before you were formed in your mother's womb, He separated you, He sanctified you to fulfill the purpose of God.
Kupitia kwa neema ya Kristo
Through the grace of our Lord Jesus, we will fulfill.
tutaweza. Kupitia kwa neema ya Mungu tutatimiza.
Through the grace of Jesus, we will finish the race.
Bwana anakujua,
Go as you know.
hawezi kupa jaribio
God will not allow a trial or temptation
ambalo hauwezi liweza.
beyond the grace He has given you.
Ile jaribio unaloweza,
Every temptation that comes your way,
mimi hujiweka hapo, nasema
or normally I normally encourage myself.
mimi ni mtenda kazi pamoja na Kristo,
I am not working for God. I am working with God.
na jaribio ambalo ni kubwa nisiloliweza,
So if there is a challenge that seems too big for me,
mimi husema hivi, vita sio vyangu,
I usually say this way. Whoever is attacking me is not attacking me.
vita ni vya Kristo.
If you attack me, you will see my boss.
Hauna sababu
So therefore, I don't have excuse to give way and surrender your call because of trials and temptations.
ya kuondokea kwa mwito ulioitiwa. Ni lazima tutimize mwito wetu.
We must fulfill our divine calling.
Ukitaka kujua kila mmoja ameitwa na kusudi,
If you want to know, every one of us has a purpose.
kila rika ina kusudi.
Every age has a purpose.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:17,
In the book of Acts chapter 2 verse 17. Acts 2:17. Rika zote zimetajwa.
itakuwa siku za mwisho,
It shall come to be in the last days, ambazo ndio hizi, says the Lord,
asema Mungu, nitawamwagia watu wote
I will pour out on all flesh my spirit.
Roho wangu, na wana wenu
Your sons and your daughters, hiyo ndogo, they will open their mouth and they will declare the things of God, prophesy.
na binti zenu watatabiri, vijana wenu
Those who have a little grown a little bit, young people,
wataona maono,
they will see visions.
na wazee wenu
And those who are mature in the Lord,
wataota ndoto.
they will dream dreams of the kingdom.
Ni kwamba Bwana anataka makusudi yake
It is like God wants his purpose
yatimie kwa kila mmoja,
to be fulfilled by everyone, young, small, youth, and elderly, as long as you are a human being.
kwa wote wenye mwili. Kwa hivyo ndio maana anamwaga Roho wake
That's why, because of his purpose, God goes to another level of pouring out his own spirit to pour on all people,
ili kila mmoja
so that everyone, you may be empowered to fulfill God's purpose for your life.
atimize makusudi yake. Watoto wetu na vijana, wana wetu na binti zetu, tunataka kuwasikia kanisani wakitabiri, watimiza kusudi la Mungu.
Our children are in the purpose of God, even the young people. I want to hear you in church, young people, when you're prophesying, when they are fulfilling the purpose of God.
Vijana wetu kanisani tunataka kuwaona wakiwa na maono.
The youth in the church, I want to see you when they have kingdom visions.
Wazee kanisani tunataka kuwaona wakiota ndoto za kiungu
The elderly in the church, I want to see you when you're dreaming the dreams of the kingdom of God, coming from the Holy Ghost, so that the purpose of God can be fulfilled in our lives.
zinatoka kwa Roho Mtakatifu, ili makusudi haya yaweze kutimia ndani ya maisha yetu. Hatuwezi sema hatuwezi.
Don't say, I am unable.
Paulo anasema naweza mambo yote kupitia kwa Kristo Yesu anayenitia nguvu.
Paul says, Philippians 4:13, I can do all things through Christ Jesus, who is my strengthener.
Ni nguvu gani?
He says,
Nguvu za Roho Mtakatifu,
The strength of the Holy Ghost, the power of the Holy Ghost.
nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima maandiko yatimie kwa wakati huu wa mwisho, kwa kizazi hiki cha mwisho, ndio utimize makusudi ya Bwana.
The scriptures must be fulfilled. In these last days, in our generation, we must fulfill the purpose of God.
Unahitaji Roho wa Bwana atakaye kuongoza, atakaye kutia nguvu, sio kwa nafsi yako wewe, bali ni kwa Roho, si kwa uweza, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana.
You need the Holy Ghost to lead you, to strengthen you. It is not for your own physical power, but by the Holy Ghost. It is not for your power. It is not by your strength, but by the power of the Holy Ghost.
Tuyatimize makusudi ya Bwana.
You will fulfill God's purpose.
Hakuna Myahudi, hakuna Myunani, lakini kwa Roho wa Bwana twaweza timiza makusudi ya Mungu.
He is not telling you there is no Jew, there is no Gentile, but by the Spirit of God, we will fulfill the purpose of God.
Haleluya! Na kwa sababu uko na makusudi,
Hallelujah. And because you have a purpose to fulfill,
una sababu ya kuponywa,
you have a reason to claim healing.
kwa sababu unatimiza makusudi,
Did you hear that? Because you have an assignment, when you fall sick, you have a reason to claim to be healed so you can continue your work.
kwa sababu una makusudi.
Because there is a purpose for you to fulfill.
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu alihifadhi roho ya Yona
God spared the soul of Jonah.
kwa sababu ya kusudi la watu wake wasiangamie.
He didn't allow him to. Jonah said, throw me in the sea, I die. But because God had appointed him for a purpose in Nineveh, he didn't allow him to commit suicide in the sea.
Haleluya,
He spared a fish to catch him and take him where it's needed.
amen. Kwa sababu wewe ni mtu wa makusudi,
Because there is a purpose in your life, God will spare you.
Bwana atakuhifadhi. Ujapopita katika moto,
Even when you pass through fire, the fire will not burn you.
moto hautakuunguza. Ujapopita katika maji mengi, hayatakugharakisha.
When you pass through much waters, you will not drown.
Umehifadhiwa na kusudi kutimiza makusudi ya Bwana hapa duniani.
You will be preserved for a purpose, to fulfill the purpose of God on this earth.
Makusudi ya mwisho kwa kanisa la Kristo, tukahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminiye na kubatizwa apate kuokoka.
The last purpose for your life, to the church of Jesus, to preach the gospel to every creature. He that believes and is baptized shall be saved.
Asiyeamini asije akalaumu akasema sikusikia.
Whosoever chooses to not to disobey, they will not blame you. If they will not say, I didn't hear.
Ataletwa mtu mbele zake, ataambiwa nilituma mjumbe, lakini ulikataa makusudi yangu.
When we stand before him, he said, I sent my servant. You refused the message.
Piga vita vizuri vya imani, mwendo umaliza, imani linda.
Fight the good fight. Finish your race. There is a grace, and the Lord has kept a crown for you.
Bwana mwenyewe amekuwekea taji. Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Clap for the Lord.
Kuishi ni Kristo, naishi nitahubiri Kristo.
Hallelujah. I live for Jesus Christ
Akiniita nitaenda kuishi na Kristo,
until his coming.
naishi nitahubiri Kristo.
I live to preach him.
So una makusudi
So there is a purpose to fulfill on earth here.
ya kutimiza hapa duniani. Mungu awabariki.
God bless you.
Asante sana.
Hallelujah. Stand on your feet. Oh, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote, nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa nini? Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na Hivyo nasema asante kwa wema wako, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitashuhudia wema wako kwa majirani wangu wote, nitasema uzuri wako kwa kazi yangu yote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nitasema uzuri wa Bwana, nitaimba uzuri wako kwa watu wote, nitasema uzuri wako kwa mataifa yote, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Hallelujah. Just as the word of God says, whatever God does in your life, it is not for you. It is because of his purpose. So why does he take his own spirit? Why does he take his own spirit? Isaiah 61. Why does he take his own spirit and pour? God taking his own spirit, not his money somewhere, his own spirit, pouring upon us. Why? Have you ever heard in history any person claiming to be a god and then he takes his own spirit, he pours on his people? Have you ever heard of God like that? Watu ni wachoyo huku nje bwana. Ni Mungu tu wetu, Mungu wa Israeli peke yake. Mungu wetu uabudiwe, uabudiwe. Mungu wetu, Mungu wetu uinuliwe, Mungu wetu uabudiwe. Why did God put his spirit upon Jesus? He says, the Spirit of the Lord is upon me. Ask yourself, why? Anything God does in your life, first thing, ask yourself. And don't ask yourself, ask him, why have you done this for me? Because every act of God is for a purpose. So he says, why is the Spirit of the Lord upon me? Because. So that is the reason. Why is the Spirit of the Lord upon me? Because he has anointed me. Does it confuse? Why is the Spirit upon me? Okay, I know we are used to this script. I want to show you something so you appreciate. Why is the Spirit of the Lord upon me? Please, don't think you know until you know it. Eh? Usiassume ya Bible inasema Roho Bwana ako juu yangu maana amenipa. Usiassume, forget you. Just listen. The Spirit of the Lord is upon. Why is the Spirit of the Lord upon Jesus?
Why was it not upon the other guy there? Why is not the same spirit upon the neighbor? Jesus had neighbors. Mary and Joseph had other children. Why wasn't the Spirit of the Lord upon them? And why upon Jesus? So the reason why the Spirit came on Jesus, the Spirit upon me means leaving heaven, coming to be with you. Roho anaweza toka tu mbinguni. President aseme ametoka kuishi State House, anakuja kuishi kwa nyumba yako. Alafu wewe kazi yako tu, hey, president anaishi na mimi. Cheza na mimi, mimi ni mtu wa maana. Na ujiulizi kwa nini ameacha State House. Wewe uko tu, wewe president ako kwangu. Niaje? Nikwambie president anaishi kwangu. Niambie wewe. Do you know why he is there? So why has the president left heaven to come upon him? Because the Lord has anointed me. Now, this is what we normally think we know. That when the Spirit came on me is when I was anointed. But that's what the Bible says. It says, the Spirit has come on me. It is because I am already anointed. Sasa huyo ndiye amepata. Huyo ndiye amepata. Wewe unafikiria Roho akikuja ndiye anakuja kukuanoint. Roho anakuja kwa mtu yule ako anointed. Na hii anointed inamaanisha mtu yule ameshapewa kazi ya kufanya. Dunia yetu inaita appointed. Nimepewa appointment letter. Naambia hii ndio kazi yako, hii ndio kazi yako, unaanza leo. Sasa mtu mwenye amepewa kazi ndio gari itakuja kwake. Hii ni gari yako. Ukienda field unaenda nayo. Huyu ni bodyguard wako. Kazi inaenda kufanya ni dangerous, hauwezi enda peke yako. Huyu ni bodyguard wako. Na hii ni telephone line. Kukipatikana shida, piga mdosi direct. Na hii nayo ni hii kitu, ukipatwa na shida finya tu hivi, moshi itatoka na helicopter itakuja haraka. Hizi vitu zote unapewa maana kuna appointment na medical cover ukigonjeka hapa. Lakini Wakristo unaanza kusema nipatie medical cover kwanza, weka hizo vitu hapa kwanza, alafu sasa ndio tuongee kazi. Sasa wewe unasema vitu hizi zingine niongezee kwanza ndio tu discuss ufalme. Sitaki mchezo. Mshahara kwanza, na hata hujajua kazi gani wewe unaitisha mshahara kwanza. Unaingia kwa interview, mshahara ni pesa ngapi kwanza? Tuanze na hiyo. The Spirit of the Lord is upon me because already I am anointed. I have an assignment. That's why the Spirit is coming to help me do what I have been anointed to do. Mnanielewa kweli? So don't, usisumbue Mungu. Anoint me. Anoint, kuanoint tunafikianga tutume. Unajua tumezoea hizi vitu za kuona, tunafikianga anoint Mungu kumwagia mafuta. Wachana hii mafuta ya kuuza. Hiyo sio anointing. Anointing ni wakati Mungu anakuchagua kwa watu kuja. Naona hii kazi nataka kufanya. Hiyo ndio inaitwa anointed. Na hii anointing hufanyika ukiwa kwa tumbo mama yako. Ndio maana ukitoka, ukizaliwa, Roho anaanzanga kukumark from that moment. Huyu ameweka muhuri. Huyu simuachi. Sasa naona ako kwa baa lakini simuachi. Uko kwa baa, sikuachi. Uko huko unasikia tu umelewa. Yesu asifiwe. Watu wanaanza kuambia wewe toka hapo, unatuharibia biashara. Toka hapo. Huyu mwito yuko kwake ni vile tu ako the wrong. Anatafuta anointing ya pombe. Do you understand? It's not that the Spirit is coming to anoint you, it's coming to help you because already you have an assignment. So what is the assignment? So the Spirit is coming because huyu jamaa ako na kazi. Kazi yake ni gani? One, to preach good news to the poor. So what good news will you ever preach to the poor? Ni nini unaweza kuambia mtu maskini akwambie bas, hiyo ni ujumbe yangu? Ni nini? So the Holy Ghost comes to help Jesus To remove people who are poor to become richer towards God, rich in spirit. So in your spirit you know, God my Father. Hey. So all he has is mine. Hey. And the Spirit cries in you, Abba Father. Sasa unasema kama yeye ni wangu na mimi ni wake, sasa hizi vitu zingine zote ni zake. Kwa hivyo vitu vyote ni vyangu. You may change mawazo ya mtu kujua, utajiri sio pesa. Mwambie mwenzako utajiri sio pesa. Utajiri ni kujuana na yeye. Okay. Kazi ya pili, he has sent me to heal the brokenhearted. Kuponya wale mioyo iliumwa, iligongwa, imevunjwa, imeharibiwa. There is nothing difficult than dealing with people who have broken hearts. Mpaka uweke glue, mioyo yao ni vipande vipande, ushikanishe. Sasa ndio Roho anakuja kumsaidia kuunganisha mioyo ya watu. Then anasema another one, kutangazia wale wako Kamiti kwamba mko huru. And then unaona huyu ni mtu anajua assignment yake, anakutajia ni nini. Alafu anasema, alafu wale wako kwa prison ni wafungulie milango na minyororo, waende watimize yale Mungu aliwaumbia. Sasa Yesu akikuja alijua kazi yangu iko na vitu tano, hii 1 2 3 4 5. So alipo land, ndio maana Roho hakumshukia akiwa Bethlehemu. Hapo angehubiria mtu, si ni mtoto mdogo. Hakumshukia 12, angeponya wenye hii. Lakini alipokomaa baada ya kulelewa kwa neno kama mtoto Myahudi, Jordani, Roho akashuka. Na kutoka kabla yeye alikuwa anafanya kazi gani? Kufikia tu hapo Yesu alikuwa anafanya kazi gani? Na hiyo ndio makusudi, alitoka mbinguni tu kuja kupiga randa. Sasa ukiuliza kazi gani? Mimi nauza. Mungu akuumbe tu kuuza. Si hata wale hawajaokoka wanauza. Uliza Mungu, kwa hii kuuza ni nini anataka utimize hapo? Are you hearing me? Are you hearing me? So when you realize your purpose, then the Holy Ghost comes now to help you fulfill the purpose. Kama hujajua maksudi, bado anangoja uandaliwe, utrainiwe, preparing the saints for the work of the ministry. When you realize, Roho anawachiliwa na unaenda kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. So may God help us. Appreciate mama kwa hilo neno. Hallelujah. Praise and worship team, come 5 minutes tuongoze kumsifu Bwana. Alafu niwe mtumishi wa Mungu ambaye majira yake imefika, naona ako kwa nyumba. So come, let us praise the Lord together, celebrate him, and then we go to the next session. Hallelujah. Uliza mwenzako, kuna kitu inaingia kweli? Anasema aje? Inaingia sana. Mwambie kama inaingia na ubakie hivyo, tajua wewe umetoboka. Inaingia ikitoka, si ndio? Nataka ingie ikitoka, nataka ingie na ibaki ifanye kazi. Na hili ni neno la Mungu kweli kweli, lifanyalo kazi ndani ya wale wanao amini. So wacha hilo neno lifanye kazi. Wewe usifanye, wacha neno lifanye kazi. Hallelujah. Karibu.